Dominic Salamba. Bana Dominic Salamba, mchezo wa Yanga na Coastal Union, nani kwako man of the match? Natamani tuanzie hapo kwanza. Nani kwako man of the match?
Mimi ukiniambia man of the match, nitaungana na waliotoa tuzo ya leo kwa sababu Okello anastahili kuweza kuwa man of the match. Kwanza amekuwa na consistency. Ukiangalia mechi iliyopita alikuwa man of the match. Mechi ya Yanga dhidi ya KMC. Aliweza kuscore. Kwa hiyo katika mechi mbili ameweza kufunga magoli matatu, Na jumla amechangia magoli 4.
Ameweza kufunga magoli matatu, yes. Ndio.
Ndani kwa wastani wa magoli mawili kwenye kila mechi.
Magoli kila mechi, yes.
Kwa hiyo hiyo maana yake ni kwamba ana progress, ana mwendelezo kwenye kile ambacho Yanga wanakihitaji. Kwa hiyo hata aina magoli aliyoyafunga, lakini pia mchango wake katika mechi ya leo hii, aliweza kutawala eneo la kiungo cha ushambuliaji. Aliweza kufanya timu iweze kuwa mobile na kuweza kukimbia katika njia ambazo pengine wapinzani walikuwa na wakati mgumu sana. Muda mwingi unaona kwamba ni kama anakuwa haonekani, lakini anakaa katika zile invisible areas, lakini akipata mpira madhara yake ni makubwa sana. Wakati ukiamini kwamba ameshuka chini, pengine anaweza kawa na madhara, lakini ghafla unamuona yupo kwenye eneo ambalo whether ni zone 16 au zone 14, anaingia na kuweza kufanya kitu. Kwa binafsi niseme kwamba Okello anastahili kwa man of the match na inaendelea kumpa courage kwa umri wake, lakini pia inamuongezea confidence kwa sababu mashabiki wa Yanga wamekuwa wakiridhika na kile anachokifanya, na kwa umri wake maana yake anaendelea kuriski na kutoa vitu vingi. Goli ambalo amelifunga leo la kwanza ni goli ambalo alijaribu kulifunga katika mechi nyingi, alikuwa anashindwa. Kama unafuatilia. Akiwa Uganda yale magoli alikuwa anafunga sana, lakini toka amekuja alikuwa anajaribu sana kwanza Kevin zikawa zinagoma. Alifunga moja tunakumbuka akiwa mwanzo anakuja. Kwa hiyo leo tena ameifunga katika engo ambayo anakimbia kwenye upande wa kulia, lakini ana kevu kupitia mguu wa kushoto, inaingia pembeni.
Wa kushoto.
Kwa hiyo ukifanya tukio kama lile na likafanikiwa, maana yake ufanisi na confidence vinaongezeka. Kwa hiyo tegemea kuona yale magoli yakizidi kumiminika kwa sababu tayari nimefanya na limetokea, uweza nikitokea kulia au kushoto. Lakini pia ni aina ya mawinga wa kisasa, kwa maana kwamba ni inverted winger. Angalia ametokea upande wa kulia, ana score kupitia mguu wa kushoto. Lakini kipindi cha pili tena anakwenda upande wa kulia, anakwenda ana assist kwa Maxi, anaweza kuscore. Kwa hiyo binafsi naamini kwamba yeye anastahili kuwa man of the match, lakini pia inaendelea kumtengenezea confidence zaidi ili kuifanya Yanga izidi kuwa imara, na yeye anakwenda kuwapunguzia kazi viungo. Ukiangalia mzigo mkubwa ambao anakuwa nao Duke Abuya na Maxi, kama Yanga inakuwa inakosa kiungo ambaye anaweza akaskani mipira na kufanya dribbling za haraka, manake na lazimu viungo wa nyuma waweze kucheza kwenye eneo kubwa. Lakini ukiwa na kiungo ambaye anaweza akafinya gap la mita 20 au mita 10, manake tayari unafanya defense na defensive midfielder waweze kuwa solid, kwa sababu muda mwingi mpira unaweza ukaenda hata bila kuwa na support ya watu wengi. Mtu anapata mpira anakimbia kwenye eneo kubwa. Kwa hiyo karibuni wakati kwenda tutaanza kuona sehemu ya kiungo na defense ya Yanga ikipunguza kashikashi, kwa sababu itawalazimu namba 8 na namba 6 wa timu pinzani wao wanakaa nyuma zaidi kusubiria reactions za Okello, kwa sababu anapokwenda anakwenda kufungua njia na kufanya defense ya opponent ifanye makosa. Kwa hiyo binafsi nafikiri mchango wake ni mkubwa na ndio atakwenda kuwa ndio key player wa klabu ya Yanga. Nilizungumza tokea mwanzo, badala ya ufalme wa Mayele ukaja Aziz Ki, ukaja Pacome, na uona ufalme mpya wa Okello ukienda kutawala Yanga, na uzuri wake bado kijana mdogo, ana miaka mingi ya kuendelea kuwafurahisha wanajangwani.
Bwana Allan Okello Starboy ni kijana mdogo kweli kweli, balo balo huyu, na ana nafasi kubwa kweli kweli na miaka mingi ya kuendelea kuwafurahisha wanayanga kama tu wataendelea kuitunza dhahabu hii ambayo wanayo kwa sasa, kwa sababu ikumbukwe bwana, vilabu vikubwa navyo vinatoa macho namna hii, vinamtazama Allan Okello Starboy, kijana huyu ambaye anatokea pale kwa majirani Uganda. Kwa nini anakiwasha Young Africans? Yanga waitunze, wakifanya masara masara, huenda watu wakaja kwa mkwapua pale mitaa ya Twiga na Jangwani na akatokomea kama alivyotokomea kina Stephen Ki Aziz. Mimi nataka nikuulize tena swali lingine la kichokozi kabisa, Dominic Salamba, Allan Okello Starboy, namna ambavyo amejipata, anafunga, ana assist, lakini pia unamuona kwenye maeneo tofauti tofauti, kuna nyakati anashuka mpaka dimba la chini kuja kuchukua mali ili kuhakikisha timu inasogea juu zaidi. Amekuwa bora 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 sana. Allan Okello ni dhahiri shairi anaweza kuwasaurisha wananchi juu ya mwamba Stephen Ki Aziz kwa namna ambavyo anacheza kwa siku za hivi karibuni na anavyoendelea kuimalika imalika, kwa sababu watu walikuwa wanasema Stephen Ki Aziz alikuwa na nafasi kubwa bwana, kama hatumuoni hivi lakini Allan Okello kama vile anakuja kufanya vitu tofauti tofauti hivi.
Nafikiri naongea tena, nilikwambia anakuja kuchukua ufalme. Yaani ulianza ufalme wa Mayele, nilikwambia ukaja Aziz Ki, ukaja Pacome na unakwenda kuwa ufalme wa Allan Okello.
Yes. Ndio. Kabisa. Ndio.
Okello ana vitu vingi sana ambao wameanza kumuona Tanzania ndio wanaweza kawa na mashaka naye. Na hata kipindi ambacho watu walikuwa wanamkataa, si ambao tulikuwa tunamfuatilia, tulibakia naye kama ambavyo tulikuwa tunamwamini Dube katika siku za nyuma.
Yeah.
Okello ni mchezaji ambaye ana potential nyingi ambazo Azizi wakati mwingine anaweza sema hana. Azizi ni mchezaji ambaye ana accuracy sana kwenye pass.
Okay.
Lakini hana kasi sana. Hana kasi. Anapenda kucheza kwenye eneo dogo, lakini macho yake yanaona kuliko kasi yake. Okello ni kiungo mshambuliaji ambaye kwanza ana kasi.
Ndio.
Lakini ni mzuri zaidi kwenye dribbling.
Yeah.
Yaani akiwa anakimbia na mpira anaweza kufanya vitu vingi na ana uwezo mkubwa wa kushoot.
Yes.
Shooting, lakini pia anaweza kufanya curving.
Okay.
Lakini pia uwezo mzuri wa kuweza kuassist. Kwa hiyo ile capacity ya kucheza katika eneo kubwa ambayo anaifanya, yani kuwa na hiyo intensity na kuwa na hiyo fitness level ya kucheza kwenye eneo kubwa ndiyo ambayo itakwenda kumpa manufaa zaidi, kwa sababu wachezaji kama hawa wanakuwa wanataka wacheze kwenye wide space. Na wide space kwenye mpira hauwezi kuipata mpaka uitafute. Yaani uwezo kupata nafasi kubwa kama uitafute.
Okay.
Unakuta muda mwingine anaanzia chini, lakini ule uwezo wa kuweza kuskani mpira hata akiwa katika congested area na akaweza kutoka ni kitu ambacho watu wengine hawana. Kwa hiyo ni talented player ambaye akienda hivi bila kupata majeraha, akienda hivi na mwendelezo huu, ni mchezaji ambaye ni hatari, na sio tu katika ligi ya ndani. Atakuja kushangaza na pengine Yanga anaweza kuja kumuuza kwa dau kubwa sana. Kwa hiyo ni mashine nyingine au ni dhahabu nyingine ambayo Jangwani imeweza kufika. Na hapa pamoja na changamoto zote zote za kiusajili, lakini lazima tuweze kumpigia makofi rais wa klabu ya Yanga, kwa sababu kwambia mtu anapokosea mnamsema, lakini akipatia lazima umpongeze.
Anapopatia unampa sifa zake.
Katika usajili huu aliona mbali, na hizi ndio usajili ambazo wakati mwingi tumekuwa tukitegemea kutoka kwa engineer.
Yes.
Ni mtu ambaye anacheza mpira, anaujua mpira na ana uwezo wa kuona. Aliona mbali sana. Kwa hiyo haikuwa jambo la ajabu au la kupoteza muda kutoka mpaka kwenda Uganda kukutana na Mlindwa na kufanya biashara ya Okello na kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo ni sajili ambayo wanayanga wengi wakiwa wanakumbuka usajili wa kina Ekua, usajili wa kina Musa Balakonte, wa kina Dumbia na wengine wengi walioshindwa, wakianza kupata maumivu ya kichwa, basi wamkumbuke Okello, wamtumie kama Panadol, watakwenda kupoza maumivu yao.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo Dominic Salamba anazungumza maneno makali kweli kweli. Hii inaitwa ngumu kumeza. Steven Mapunda Garincha. Nimepita pita kwenye peji za mashabiki wa Yanga wanaendeleza utani kudumisha. Mimi nataka nilete jambo hili la utani kwako alafu ligeuze liwe serious. Mashabiki wa Yanga nimeona mmoja wao ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, anasema Okello mmoja sawa sawa na Libasse watatu, Ino Loemba wawili, alafu unamchukua Chasambi kama kifungashio. Sasa huu ni utani wa mashabiki. Nataka nikuulize wewe, ukitazama wachezaji ambao wako kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, nafasi ambayo anaimudu Allan Okello, ni kweli Allan Okello anaweza kuwa bora kuliko wachezaji wengi wanaocheza nafasi yake kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara ukilinganisha na hao ambao wametajwa? Kwa sababu Simba ikiwa bora, Yanga anatafutwa udhaifu. Hivyo hivyo Yanga ikiwa bora, Simba anatafutwa udhaifu.
Ya, ukiangalia ujue mpira, uzuri wa mpira ulivyo ni mchezo wa namba.
Yes.
Na hicho ndio kitu ambacho pekee kinakuwa kina hukumu. Wakati mwingine kinaumiza, lakini wakati mwingine mtu atakuuliza kwamba mwisho wa siku imekuwaje. Kama utakumbuka kabla hujaanza uchambuzi, Chifu alinifuata akaniambia, kuna neno aliniambia kwamba amefanya kila kitu kwa usahihi, then what? Kwa hiyo ukitumia hiyo terminology maana yake ni kwamba mtu ambaye
anafanya kila kitu kwa usahihi,
anafuatilia logic, anakwambia hiyo neno umelisema hivyo lakini halina logic. Sababu kusema kila kitu kwa usahihi maana yake umemaliza katika results ambazo 100% zinaenda kwenye usahihi, yule ambaye alifanya kila kitu kwa usahihi.
Ndio.
Kwa hiyo ndo mpira ndo ulivyo. Yaani mpira unaenda ukisema basi angalia namba zake zinasemaje.
Yes.
Ukimwangalia Libasse Gueye Dakika alizocheza uwanjani ni dakika nyingi zaidi ukimlinganisha na Allan Okello.
Allan Okello. Sawa.
Mechi alizocheza Libasse Gueye ni mechi nyingi zaidi ukilinganisha na Allan Okello.
Swadakta.
Magoli aliyoyafunga Allan Okello ni mengi zaidi ukilinganisha na Libasse Gueye.
Very sure.
Kwa hiyo unakuja kuona kwamba huyu amecheza mechi nyingi lakini magoli yake ni machache ukimlinganisha Huyu amecheza dakika nyingi, pasi saidizi alizozitoa ni chache ukilinganisha na Allan Okello.
na Allan Okello.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Lakini pia ukija kuangalia huyu amecheza mechi nyingi, tuzo alizozipata baada ya mechi ni chache ukilinganisha na Allan Okello.
na Allan Okello Starboy.
Umeelewa vizuri hapo?
Very sure.
Sasa shabiki ameongea kama upande wake wa shabiki. Sasa tukija kumsindikiza kwa namba za mpira, unaona kabisa kwamba Allan Okello amekuwa bora zaidi. Na ukiangalia mwanzoni alikuwa anamzungumzia kwamba Libasse amekuwa ni mchezaji ambaye ana hatari ya kukimbia zaidi kwenda kwenye eneo la timu pinzani.
Ndio.
Then what? Umeelewa vizuri?
Yeah.
Lakini ukija kumwangalia Allan Okello anaweza akakimbia mara chache lakini akaleta madhara upande wa pili.
Wa pili, okay.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Allan Okello amefunga kwa kichwa, amefunga kwa mguu wa kulia, amefunga kwa mguu wa kushoto, amefunga ndani ya boksi, amefunga nje ya boksi. Sio, umeelewa vizuri?
Yes.
Kwa hiyo ina maana kwamba Allan Okello amehusika katika hayo yote. Haya, mchukue mtoe mweke Anicet Oura naye pia. Namba zake ukizilinganisha na Allan Okello, Allan Okello amecheza dakika nyingi zaidi kuliko Anicet Oura, sawa. Amecheza mechi nyingi kuliko Anicet Oura, sawa. Lakini namba zake je, huyu amekuwa na namba nyingi kuliko huyu kwenye kuisaidia timu kuweza kupata ushindi. Kadhalika pia ukija kwa Ino Luemba pia alicheza dakika nyingi kama Allan Okello, lakini ukiangalia namba zake Allan Okello yuko juu zaidi. Kwa hiyo ina maana kwamba ukiwachanganya hawa wote namba zao pia ukizihesabu, kwa sababu Allan Okello ukiondoa mchango wake kwenye kimataifa, mchango wake kwenye FA ambaye magoli alifunga na pasi saidizi, yeye amehusika kwenye magoli 12. Je, ukichukua magoli aliyofunga Libasse Gueye, magoli aliyofunga Ino Luemba, umeelewa vizuri? Na magoli aliyofunga Ladack Chasambi ambaye hajapata dakika za kucheza, je, zinafikia namba za Allan Okello?
Yes.
Kwa kimahesabu na kimpira unaona kabisa kwamba Allan Okello ni zaidi yao hao wote. Kwa hiyo anapoongeza kwamba ukimchukua Allan Okello mmoja uwachungie hao wote waunganishe kinamba, sasa unakuja unaweka katika staili kama hiyo.
Na ndio maana kumbe Yanga
Na hapa nikwambia, nataka niongezee kitu kutoka kwa mdogo wangu Farhan Kiam. Kuna kitu amekiandika hapa, ni miongoni mwa waandishi ambao nimekuwa nikiwafuatilia wakati mwingine.
Sawa.
Na ananifurahisha kwa sababu ya kila anachokifanya. Yeye ameweka wazi ni mshabiki na mwanachama Lakini kuna wakati anakuwa anazungumza fact kuhusu football.
wa klabu ya Simba.
Na siku zote mpira lazima uweze kushinda.
Yeah.
Ameweka picha hapa ya Allan Okello na akaandika hivi: JR Farhan JR, Allan anaufanya mpira uonekane mwepesi sana.
Of course.
Anaamua yeye muda gani afunge na muda gani atoe assist. Yanga wanaofanya mpira uonekane mwepesi sana. Utawaambia nini Max Nzengeli? Is bowling to the maximum. Yule Pacome anaamua tu come on, come on na bado anaucheza atakavyo. Yule Dube utaamua wewe umuite striker ama kiungo, ila hii is the real prince pale mbele. Yanga Afrika wamepiga game ya maana sana. Kumshusha pale kileleni ni ngumu zaidi ya kumlisha shishi Igunga. Kila mtu aandae mabegi yake. Niliwahi kusema hawakosei mara mbili. Pure football, they just mean business.
Bana Farhani.
Huyu ni Huyu ni Farhan Kiam akizungumza. Ukiangalia ni message ambayo imecontain vitu vingi sana.
Very sure.
Yaani amezungumzia uwezo wa Okello, lakini amezungumzia potential ya Pacome, amezungumzia potential ya Maxi, amezungumzia potential ya Dube, lakini pia amezungumza timu kama Yanga.
Mwisho kabisa. Yes.
Maana yake ni kwamba yeye anakubali kwamba Yanga ndiyo timu ambayo ina ubora wa hali ya juu na ni timu ambayo ikikosea ni rahisi kuweza kurekebisha, na ndio maana wakati mwingine wanaweza kufanya maamuzi magumu katika wakati ambao wewe ulikuwa hauwezi kudhania.
Ya juu. Hautarajii.
Kwa hiyo kwa maneno mengine, Farahani amekubali kwamba ni ngumu kuweza kuwatoa Yanga pale kileleni. Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumza Yanga uwezo wao umeshuka, maana yake inakuwa ni Yanga dhidi ya Yanga wenyewe. Tunaposema Yanga wamesajili vibaya, inakuwa ni usajili wa Yanga versus na Yanga wenyewe. Tunaposema injinia amefanya usajili mbaya, maana yake ni injinia dhidi ya injinia mwenyewe. Tunaposema Yanga anauwania ubingwa akiwa amepunguza alama za msimu uliopita na msimu huu, maana yake alama hizo alizopunguza Yanga sio alama ambazo zitakwenda kufikiwa na timu nyingine yoyote. Unapozungumzia leo Yanga msimu uliopita alikuwa na alama Na msimu huu kama atashinda michezo yote atakuwa na alama 78. Je, wewe ambaye umeweza kuenda kuzungumza kwa timu yako itakwenda kufikisha alama ngapi? Kwa hiyo niseme tu kwa kumalizia ni kwamba Yanga ni timu ambayo ina ubora wa hali ya juu, na kwa msimu huu tena imeshindikana, pengine tuanze kufikiria msimu ujao. Lakini wakati tunafikiria kuwekeza katika propaganda, lawama na kuweza kuwatia pengine katika timu mbalimbali, tukumbuke pia na kusajili, kwa sababu hao jamaa hawakosei mara mbili. Usitegemee tena watakwenda kukosea katika usajili kama waliweza kufanya. Vinginevyo msimu unaokuja watakwenda kumaliza ligi wakiwa na pointi 90.
Bana, hii ndio maana wananchi wenyewe wamemtungia wimbo mzuri kweli kweli. Alani Okello Yanga Yanga alafu na Pacome Yanga mbele yuko Dube Yanga Yanga golini Djigui Diarra Yanga
Ala?
We.
ale kapteni Mwamnyeto Jogo Kamanda Baka jeshi yao yao.
Ebane.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo.